Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, naitwa Sheikh Sharif Majini International. Sharif Majini ni mmoja tu Afrika Mashariki na Kati, hakuna Sharif Majini mwingine zaidi ya mimi, na kama kuna mtu mwingine anajiita Sharif Majini basi itakuwa huyo ni kopi. Ndugu yangu, endelea kusubscribe YouTube yangu ya Sheikh Sharif Majini. Muda mrefu kidogo nilikuwa katika mapumziko ya kurekodi vipindi, lakini alhamdulillah, mashallah, tutajitahidi ili tuweze kuwapa faida ya vipindi vyetu. Kwa hivyo endelea kushare, subscribe na ndugu yako unaweza ukashare naye kwa kumtumia ujumbe ili aweze kupata faida kwa mafundisho mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyatoa. Na leo popote pale duniani ulipo, unapokuwa unahitaji mahitaji ya kutibiwa kwa maradhi ya kijini, basi nitakutibia popote pale Sharif Majini. Nimetembea nchi nyingi sana duniani kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu katika nchi za Kiarabu, katika nchi za Ulaya na katika nchi za Kiafrika. Na wengi wamekuwa pia wakija hapa Afrika, bi maana Tanzania, wamekuwa wakija na nikiwasaidia kwa matatizo yao mbalimbali. Ndugu yangu mpendwa, popote pale ulipo, unaweza ukapiga namba zangu za simu ambazo unazoziona hapo katika luninga yetu ya Sheikh Sharif Majini Online TV. Leo katika dakika chache na mida hii ambayo tunakupa faida, napenda nimzungumzie ambaye jini huyu anaitwa Sefu Nari. Jini huyu anaitwa Sefu Nari, ambaye huyu kwa Kiarabu tunamuita Fire Sword Devil. Fire Sword Devil. Ambaye huyu Fire Devil ni jini ambaye tunaweza tukamuita kwa Kiswahili jini upanga wa moto. Jini upanga wa moto. Kwa nini tumekuwa tukiwazungumzia sana majini? Watu wengi sana wamekuwa wakiwazungumzia majini. Hii ni taaluma nyingine, ni taaluma ambayo kwanza inahitaji uwe na kipaji cha kuwatambua, lakini inahitaji uwe na kipaji cha kutibia watu wenye maradhi ya kijini. Si kila unayemuona katika YouTube anaongelea matatizo ya kijini ukafikiri kwamba anajua tiba. Tiba ni swala lingine na kuzungumza ni swala lingine. Na swala la kuzungumzia majini hatukulianza leo, ni muda sasa, miaka takribani zaidi ya 20 tumekuwa tukizungumzia majini. Na mimi binafsi nimetibia zaidi ya watu 120,000, zaidi ya watu 120,000 duniani kote, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yaani Tanzania sehemu ambayo mimi sijafika ni moja tu, Pemba peke yake ndo sijafika. Lakini nimefika Tanzania bara na visiwani. Na ukimtaja Sharif Majini wanamjua vizuri. Tunapozungumzia Fire Sword Devil, ambaye huyu ni jini mkubwa mwenye umbo kubwa kabisa na ana meno manne. Sifa ya jini huyu, ana meno manne na marefu, meno yake manne na marefu. Napozungumzia majini nataka nizungumzie na madhara yao. Huyu jini napomzungumzia nataka nimzungumzie na madhara yake, kwamba madhara yake yakoje, kwa sababu majini wana tabia ya kujibadilisha. Anaweza akaja katika njia ya ndoto, na anapokuja katika njia ya ndoto, maana yake ndo sehemu ya yeye kujibadilisha. Anakuvaa katika mwili, akishakuvaa katika mwili, dalili gani utaona kwamba wewe umekutana na jini upanga wa moto? Jini upanga wa moto ni jini hatari sana, ni jini mwenye maradhi makubwa sana, ni jini ambaye anaweza akakukwamisha maisha yako, ni jini ambaye mwili wako unaweza ukauona tofauti wakati wote, ni jini ambaye anaweza akakufanya wewe ukawa na mulhaka, ukawa ni mtu mwenye jazba.
Ukawa ni mtu mwenye moto, ukawa ni mtu ambaye huna subira katika maisha yako, na wakati mwingine mtu ambaye mambo yako na yale unayoyapanga yanakuwa ni yenye kuharibika kwa haraka. Tunapomzungumzia jini huyu ambaye mwenye meno manne na ni marefu, ana mkia na ana upanga mkali wa moto. Huu ndo tunaita sefu nari. Ana upanga mkali wa moto. Utakapokutana na huyu jini na ukakutana na ule upanga wake wa moto, basi dhurba na madhara utakayokutana nayo ni makubwa sana. Utahitaji sana ufanyiwe visomo vikubwa, ikiwezekana visomo vya kuwekwa katikati ya bahari na ukasomewa visomo ukageuka mashariki wa magharibi, ukageuka kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, ukapigwa vile visomo vikubwa, ndio anaweza akatoka, kwa sababu upanga wake wa moto ni upanga mkubwa na unasababisha maradhi makubwa sana, ambao ndani yake anaweza akakuletea maradhi mabaya. Lakini anapokuwa na upanga unaochinja, tena upanga huu unakuwa ni wenye kuchinja, na haswa unachinja nyama ya msukule. Kuna binadamu anachukuliwa msukule akiwa hai, na akishachukuliwa msukule akiwa hai anaenda anakatwa ulimi wake. Huyu tunamuita msukule. Msukule ni binadamu ambaye nyinyi mnaenda kumzika, lakini kumbe mnachokizika si kiumbe. Mnazika mdizi, mnaweza mkazika mgomba, mkazika jambo lingine lolote, lakini kimejifananisha pale. Ila nyinyi mkawa mnazika, mnajua kwamba huyu ni binadamu mwenzetu, lakini kumbe yule binadamu pale wakati ule hayupo, anakuwa tayari ameshachukuliwa na majini au ameshachukuliwa na wachawi. Kwa sababu ili mchawi afanye kazi zake za kuroga au za kuruka from Dar es Salaam to Morogoro, Morogoro to Zanzibar, Zanzibar to Mbeya, Mbeya to America, ni lazima atumie jini, kwa sababu jini ndo anambeba, jini ndo anamtimikisha, lakini ni yule jini mtumia uchawi, Kwa sababu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih walan nushrika birabbina ahada. Kuna kundi la majini waliikubali Qur'ani na kuna kundi la majini waliikataa Qur'ani wakawa ni washirikina. Hawa ambao tunawazungumzia ni washirikina. Katika hawa majini washirikina ndo wale kina Subiani, kina Mahaba, kuna Makata, kina Samsuri, kuna Zengefuri, kuna Ifrit min aljinni, Makata wa Makatani, na majini wengineo. Lakini kukataa nyama, lakini pia wanakata nyama za kichawi. Jini huyu, jini upanga wa moto, pia anatumia kukata nyama za kichawi. Nyama anazozipenda yeye ni nyama za kichawi. Kwa hivyo ni jini moja kwa moja ambaye anashirikiana na wachawi, anashirikiana na watu wabaya ambao wanaoruka usiku. Lakini jini huyu ni kibri. Moja kati ya dalili ambayo anayo yeye ni kibri, yaani ni mzito kutoka. Unaweza ukaenda katika visomo ukasomewa, yule jini anakaa pembeni, then baadaye sasa ukishamaliza visomo yule jini anarudi katika mwili wako au anarudi katika himaya ya nyumba yako. Tunasema kwamba jini huyu ni kibri, lakini mbishi na ni mkali sana. Jini huyu ni mbishi na ni mkali sana. Lakini jini huyu ana watoto zaidi ya 720. Ana watoto zaidi ya 720. Lakini jini huyu anaishi baharini chini ya mapango ya mawingu meusi. Katika bahari kuna mawingu meusi, anaishi baharini chini ya mapango ya mawingu meusi. Kisikia binadamu alipotea, kazama baharini, akaja akaonekana labda pwani ile Bagamoyo, Zanzibar, Pemba, Somalia, Komoro na maeneo mengine. Majini hawa huwa wana tabia kuwachukua watu na kwenda kuwafundisha uchawi, kwa sababu huyu anaitwa Sefu Nari, ni jini mwenye upanga mkali, ni jini mwenye kuangamiza, ni jini mwenye madhara pia, na ana madhara makubwa. Anaishi katika bahari ya chini, katika wingu jeusi, lile wingu ambalo jeusi kabisa lenye uchafu liko chini ya bahari. Na hukaa pia jini huyu sasa maeneo ambayo anapenda kukaa mashuleni, sehemu ambazo watoto wetu wanaenda katika vyuo, katika primary, katika secondary. Jini huyu anapenda kukaa katika mashule. Lakini pia jini huyu anapenda kukaa masokoni, sehemu ambayo Kwenye mzunguko wa watu wengi, jini upanga wa moto tunaita sefu nari, fire devil, anapenda kukaa katika maeneo ya soko. Sokoni anapenda kukaa haswa maeneo ambayo watu wanaenda kumwaga takataka. Pale sehemu ambazo watu wanapenda kumwaga takataka, ndio maana mtu anakuambia nenda sokoni. Mtu anapopiga kafara lake la kishirikina anakuambia nenda kalete mchango wa sokoni, au anakuambia nenda kamwage sokoni. Kwa nini? Kuna kitu gani? Kwa sababu ili mtu afanye ushirikina wake ni lazima atafute sehemu yenye mzunguko wa watu, atafute viumbe ambao dhaifu. Kule mashuleni kuna viumbe ambao ni dhaifu, watoto wa watu ambao hawana dua, watoto wa watu ambao hawana kinga. Unakuta watoto kwamba shule nzima imeanguka na watoto wanatoa mapovu, wanaanza kuongea lugha za ajabu. Tanzania ishai kutokea katika baadhi ya mikoa, nyinyi wenyewe mnajua. Na sokoni unakuta watu saa nyingine vichaa vinaanza, kwa sababu sokoni misukule ni mingi ambao wanauza biashara, lakini sokoni pia chuma ulete ni wengi. Ndio unamkuta mtu anakuambia nimetoka sokoni, nimefanya biashara yangu, lakini nimerudi nyumbani nimejikuta kwamba sina chochote. Lakini majini hawa pia wanapenda kukaa njia panda. Sehemu ambayo binadamu wanapita sana ni njia panda. Njia panda ndio sehemu ambayo watu wanapenda sana kumwaga makafara yao. Njia panda ndio utasikia mtu anakuambia nenda kavunje nazi. Njia panda ndio kuna mtu anakuambia nenda kavunje mayai visa. Njia panda ndio mtu anakuambia nenda kamwage usembe wa kishirikina, yani ule tunasema usembe wa kichawi. Lakini pia hawa tunakaa nao katika majumba yetu. Ndio baadhi ya majumba unakuta maelewano ni mabovu. Mama haelewani na mume, lakini pia mama haelewani na watoto, baba haelewani na watoto. Sometime yes, sometime no. Maelewano yanakuja, lakini baadaye maelewano yanakimbia. Watoto wanakuwa hawana adabu dhidi ya wazazi wao. Mzazi akimwambia kitu mtoto hataki kusikia. Tunasema kwamba huyu amekumbwa na kiumbe huyu tunasema fire devil, ambaye huyu tunamuita sefu nari, upanga wa moto. Yaani nyumbani kila mmoja ni mkubwa, kila mmoja anakuwa na kelele dhidi ya mwenzie. Mkiona nyinyi maelewano katika nyumba si makubwa, usifikiri kwamba saa zote ni mahaba. Na watu mnajua kwamba jini mahaba ndio anawakorofisha. Hapana, kuna majini kama hawa sefu nari ambaye tunamuita jini upanga wa moto. Huyu ni kiboko, anapoingia katika damu ya mwanadamu, basi damu hile virusi vyake ni vyepesi zaidi kwenda kwa mwingine na vikaleta madhara makubwa sana. Anakaa majumbani. Lakini jini huyu ni amiri jeshi mkuu wa kuvuruga maisha ya mwanadamu. Tunaposema kwamba ndiyo top katika matop, anavuruga maisha ya mwanadamu. Ukiona maisha yako yamevurugika, ujue umekutana na jini upanga wa moto, manake yeye anakata kabisa. Tunaita ile sefu yenyewe qat'i ya kukata. Sasa huyu sefu nari, huyu upanga wake ni wa moto, akikupulizia tu ule upepo wake wa moto, nuksi utakazokumbana nazo, maradhi utakayokumbana nayo, misukosuko utakayokumbana nayo kazini, biashara zitakavyoyumba. Unaweza ukawa ulikuwa na cheo kikubwa sana katika nchi, lakini ghafla hadhi yako na heshima yako ikapotea. Unaweza ukawa ulikuwa na kazi nzuri sana katika idara za kiserikali, kazi nzuri zenye mshahara mzuri, pengine kazi hizo unafanya za hatari, lakini ukaja ukakumbana na jini huyu, ukashangaa ghafla unaanza kupewa malalamiko ambayo sio yako. Popote pale ulimwenguni ulipo, angalia mfumo wako wa maisha na system yako ya maisha inavyoenda. Je, system yangu ya maisha ikoje? Lakini jini huyu sefu nari pia analeta maradhi ambayo maradhi hayo kutibika kwake saa nyingine unaweza kuhangaika kwa waganga hata 100. Mtu anakupigia simu, shehe, mimi nimehangaika mpaka kwa waganga wote nimemaliza na pesa zote nimemaliza, yaani sina kitu shehe. Sio una kitu, sefu nari amefanya kazi yake, jini upanga wa moto. Na wale mashekhe wanapokufanyia dua, wanapokuombea, maanake yule jini anakuwa ametoka pale, kile kisomo kinapita bure. Utasema tu yaani wamekula hela zangu kweli. Sawa, hela zako watakula sana, kwa sababu hakuna shekhe atakayefanya dua bure. Hata ukiniambia mimi hakuna shekhe atakayefanya dua ya bure, na dua mjibuji ni Mungu. Alafu mtofautishe baina ya visomo vya rukia na dua.
Visomo vya rukia vya kufarakanisha majini na mashaitani mvitofautishe na dua mnazoombewa, kwa sababu kuna dua ya kuombewa riski ya kupata kazi, na kuna dua ya kuombewa riski ya kupata mume, na kuna dua ya kuombewa riski ya kupata cheo, kwamba uko sasa katika kazi lakini cheo chako bado ukielewi vizuri, unataka upande zaidi ya mwenzio. Lakini kuna madudu ambayo yako ndani ya mwili yanakuotesha ndoto mbaya, yamekufunga maisha yako. Pesa unazo lakini hujui ufanye nini, nyumba unayo, magari unayo, na sengine unaweza ukawa hivyo vitu hauna au ulikuwa nao vikavurugika. Sasa kuna mandoto mabaya, kuna maradhi una uwezo wa kujitibu, lakini kila ukienda hospitalini madaktari pendwa wanakuambia bwana, maradhi haya sisi hatuyaoni na hatuna uwezo wa kukusaidia. Manake wewe umefungwa na sefu nari, kwamba ule upanga wake umesha kupitia katika ubongo wako mkubwa wa medula oblongata, ameingia katika body structure yako, amefunga, manake ile body structure imefungwa. Kwa hivyo hata ukienda Marekani, Canada, India, popote pale ulimwenguni ili ukapate tiba, unashindwa kupata tiba, pesa zitaondoka mamilioni na mamilioni, lakini the end of the day, siku moja tu unaweza ukaenda kwa mtaalamu mmoja wa kidua na hata mtaalamu wa kawaida. So mkae nyinyi mashehe muongopeane, oh, wataalamu hawa si shiriki, wataalamu hata watu wa mitishamba mnatakiwa muwaheshimu, kwa sababu mitishamba ndio hiyo hiyo, na saa nyingine hao hao mashehe wenu mnaosema nyinyi wanachukua dawa kwenye mitishamba wanakusaidieni nyinyi, kwa sababu toka enzi na enzi haya magome na hii miti Mwenyezi Mungu aliiweka kwa faida yake kubwa. Mfano kivumbasi, nishaelezea faida yake, kivumbasi na faida gani? Mfano mti wa mbaazi una faida gani? Mfano mti wa mwembe unauona wewe, nimeshapata faida na kivumbasi, nishapata faida na mbaazi, nishapata faida na mti wa mwembe, nishapata faida na mpera, na vyote hivi nitakuja nitaelezea faida ya kila mti mmoja. Sasa mtu asija kwambia kwamba kuna mpera wa Kiarabu au akakwambia kuna mwembe wa Kiarabu. Mbona hayo maembe yanachumwa hapa Afrika afu yanapelekwa huko Uarabuni? Na maana huko hamna maembe huko au hakuna miti yao? Kwanza ukumbuke katika baadhi ya miji ni majangwa. Sasa Mungu ametujalia pia Afrika kuwa na miti ambayo ndani yake miti hiyo ukaitumia vizuri, hata mtu ambaye aliyefungwa na jini mahaba, aliyefungwa na jini subiani, aliyefungwa na jini makata, akatumia vizuri ile miti kwa kuichuja na kuchemsha na kunywa kwa idadi ya siku atakazopangiwa, kama alikuwa hapati mimba akapata mimba, kama alikuwa hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke anakuwa na uwezo huo, kama alikuwa hana uwezo, mwili wake pia umepungua baadhi ya protein katika madini ya mwanadamu yanayostahili katika mwili, akitumia anakaa vizuri. Mwarobaini umewatibia watu, mzizi wa mwarobaini ni dawa, majani ya mwarobaini ni dawa, magome ya mwarobaini ni dawa. Lakini mwarobaini ukiniambia huu mwarobaini wa Kiafrika na mwarobaini wa Kiarabu, acheni kuongopea watu mkakaa mkasema kwamba hizi dawa za kisuna, hizi sio dawa za kisuna. Nitakuja kueleza mimi mambo uongo uongo huwa sitaki. Na hizo dawa ambazo utakazoziangalia ukaja kuzitafuta, ukizitaja kwa Kiarabu na ukizitafuta kwa Kiswahili, unakuta kwamba miti ni ile ile tu. Ndugu yangu mpendwa, leo sio somo letu, tunazungumzia jini upanga wa moto ambaye huyu tunamuita Sefu Nani. Anaweza akasababisha maradhi gani ambayo wewe dalili ya maradhi hayo ukiwa nayo utakuwa umekumbana naye. Moja kati ya mambo ambayo tunasema kwamba ni amiri jeshi mkuu katika kuharibu maisha ya mwanadamu. Lakini pia anaharibu system nzima ya elimu, mtoto kutokuwa na elimu, ufahamu, uelewa wako ukawa mfupi. Unaweza ukaambiwa A ukasema C. Lakini pia anaingia katika system ya ndoa, anaharibu ndoa za wanadamu. Ndoa anaziharibuje? Kuna mambo mengi sana. Ndoa zina siri kubwa. Unamkuta mtu anaolewa wiki ya pili, ya tatu, ya nne, ndoa inakufa. Unamkuta mtu amepata kazi ya kwanza, ya pili, kazi inaharibika. Lakini pia anaharibu system ya watoto, anaua pia watoto, ufahamu wa watoto, na hata ndoa katika familia watoto, maana yake ufahamu wao unaondoka kwa kuharibiwa na huyu jini upanga wa moto. Lakini pia jini huyu sifa yake kubwa ni kuleta kifafa. Kuna kifafa cha asili ambacho umerithi kutoka katika familia, na kuna kifafa ambacho kinasababishwa na wachawi.
ambao tunasema kwamba wachawi hawa wanashirikiana na majini. Sasa mimi ninachozungumzia kifafa kinachosababishwa na majini kwa kushirikiana na wachawi. Hii ndio siri kubwa ya jini huyu upanga wa moto. Lakini kwanza, kwa sababu yeye mwenyewe ni jini wa stone fire, kitu cha kwanza kabisa anachokisababisha katika mwili ni mwili kuwaka moto muda wote. Vidonda vya tumbo huna, presha huna, kisukari huna, lakini muda wote mwili wako unawaka moto. Na haswa katika kuwaka moto na kupasua, yani mwili unawaka moto lakini mwili pia unapasua, na viungo vya mwili manake vinazidi kuwaka moto. Ukiona mwili wako unawaka moto, viungo vya mwili vinawaka moto, hii ni sehemu kwamba wewe umekutana na fire devil, ambaye huyu tunasema ni jini wa kichawi kabisa. Lakini moja ya dalili ni kusababisha vichomi visivyokuwa na sababu. Yani vile vichomi vinakuwa haviishi katika mwili wako. Hii ni dalili kwamba wewe umekutana na fire devil. Vichomi ukienda hospitalini ukipewa dawa, saa nyingine havionekani au haviponi, vikipona dakika 5, baada ya dawa dakika 2-3 vichomi vinarudi. Lakini pia kabisa fire devil anasababisha kuvimba miguu. Kuna mtu anavimba miguu kwamba matatizo ya figo hauna, lakini kwanza kabisa dalili yake ya kuwa amekuingia katika mwili ni miguu kuvimba. Na hii kuvimba miguu haswa kwa kina mama na watu ambao wamefikia umri fulani kuanzia miaka ya 55 kwenda mbele. Lakini pia husababisha joto kupanda mwilini, joto linakuwa kali sana na linapanda mwilini. Lakini pia husababisha kuishiwa nguvu, nguvu zinaisha bila ya sababu, na unajihisi kabisa kwamba wewe hauna nguvu. Ujue kabisa kwamba umekutana na fire devil. Lakini pia saa nyingine husababisha kupooza viungo. Kuna watu wanapata stroke. Huwa nazungumzia kuna stroke aina tatu kama sikosei. Stroke ya kwanza inasababishwa na pressure. Stroke ya pili inaweza ikasababishwa na msongo wa mawazo ikaja ghafla. Hauna pressure, hauna jambo lingine lolote, lakini ikakusababishia ikakuletea stroke. Lakini stroke ya tatu ni stroke inayosababishwa na mashaitani, bimaana majini, ambaye jini mojawapo ambaye anaisababisha stroke ni huyu fire devil ambaye tunamuita Sefu Nari, au kwa Kiswahili tunamuita jini upanga wa moto. Ukishamuona mtu amepata stroke haraka haraka, unachotakiwa kwanza ni kumwahi, kama kuna mafuta ya mnyonyo, kama kuna mafuta ya habati saudau, kama kuna mafuta ya kitunguu saumu, kama kuna mafuta ya hardari, kama kuna alimiti kidogo, na kama kuna mafuta ya karafuu, changanya yote kwa pamoja, kisha changanya, tikisa, alafu mgonjwa mpakeni kila baada ya nusu saa, muhakikishe mnampaka mafuta, mnarudia mwili mzima, kwa sababu yale majini yanapita katika mirija ya damu ya njia zake. Sasa yakishaingia ili jini mule, linaenda kusababisha moto. Likisababisha moto linasababisha stroke. Yule mtu sasa anapata ganzi isiyokuwa na sababu yoyote, na saa nyingine stroke hiyo inaweza ikapelekea mpaka kifo. Ikapelekea mpaka nini? Ikapelekea mpaka kifo, na mkamkosa huyo ndugu yenu. Jini huyu ana visasi vya maradhi ya kujirudia. Umefanyiwa maradhi yako, kama ni operation umefanyiwa, unarudia tena operation ya kwanza, ya pili, ya tatu. Maradhi fulani yamejitokeza katika mwili, yamepona, yale maradhi yanakuwa ni yenye kujirudia mara kwa mara. Maana yake yapo maradhi tunaumwa. So mtu aseme kila kitu nyie majini tu. Yapo maradhi tunaumwa kwa sababu ya kibinadamu, mabadiliko tabia ya nchi. Lazima tuumwe kwa sababu ya ulimwengu tunaoishi. Hilo la kwanza. Lakini yako maradhi ambayo tunaumwa kwa kudura yake Mungu. Lakini yako maradhi ambayo tunaumwa si kwa kudura ya Mungu, ila kwa kutaka wanadamu kwa kushirikiana na viumbe wabaya. Sasa hawa wanadamu pamoja na viumbe wabaya, kuumwa kwa mpango wa Mungu, alhamdulillah, kila mmoja anashukuru. Na kuumwa kwa mabadiliko ya tabia ya nchi, mfano ukiingia katika chumba chenye vumbi na unajua hapa kuna mashine, hujavaa barakoa, hujafanya chochote, lazima umwe, kwa sababu ile oksijeni unayoivuta haiendani na kasi ya mwili wako na system ya mwili wako, lazima utapiga machafu, utaumwa tu. Sasa hayo sio majini, au mabadiliko ya tabia nchi hayo sio majini, au kuumwa kwa kudura ya Mungu sio mashaitani au viumbe wabaya. Nasemea sasa unaumwa bila ya sababu, umelala kwenye AC nzuri, umelala kwenye chumba kizuri, umelala katika afya nzuri, umekula vizuri, Lakini unapata maradhi hayaendani na yale maradhi yenyewe, na yanakuwa ni yenye kujirudia rudia, na unajitibu na uwezo wa kujitibu unao. Hiyo moja. Lakini pia ili kumuondoa Sefu Nari ni lazima upate dua ndefu na ya muda mrefu katika mwili wako, sio dua ya kulipua. Rejea katika YouTube zangu, angalia dua tunazowafanyia watu ambao wako nje ya nchi. Tunafanya dua masaa 4 na sio kwa siku moja, saa nyingine mpaka siku 7 mfululizo, siku 5 mfululizo. Mtu anavaa microphone katika masikio yake, anakaa nyumbani kwake, anatulia, mnafuatilia zile dua, mnasomewa visomo vya aina aina tofauti. Kuna Wirdul Latifu, kuna Hizbun Nari, Hizbun Nasir, alafu kuna Jaushin Kabir, kuna Adauna la yasulu ilaina binafsi wala bilwasitati la qudrata lahum ala insali sui ilaina bihali min alahwali. Ni dua moja nzuri sana. Kuna Tayyib al-Asma'i, zote ni dua sio za kudharau. Kuna Wasila Tushafi, ni dua nzuri za kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mpendwa, Sefu Nari, jini huyu anasababisha kukosa ndoa, biashara, kazi zote kuwa za moto. Unaweza ukapata kazi ikawa ya moto, unaweza ukapata ndoa ikawa ya moto, unaweza ukapata biashara ikawa ya moto. Yaani biashara ile ikakupelekea kwenye matatizo, ndoa ikakuletea matatizo, kazi pia ikakuletea matatizo. Unaweza ukapata cheo kikakuletea matatizo, ikawa ndio sababu ya wewe kuharibikiwa maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, usidharau Qur'ani. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Qur'ani ni shifau, lakini pia inaleta rahma. Arrahmani Rahim, ya Rahmani dunia, tunaiomba dunia ili tupate rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, tosheka na hiyo mada hapo kwa nusu saa. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International. Nipigie namba yangu ya simu hiyo ambayo unaiona hapo. Popote ulipo duniani nitakushughulikia ipasavyo, nitakuhudumia kama tutakubaliana kwa makubaliano mazuri yenye kustahili na sio kwa kuleta mzaha mzaha, kwa sababu Qur'ani haitaki mzaha, dua haitaki mzaha, dua inataka imani, tiba inataka imani, tiba inataka kuamini. Na watu mkishatapeliwa huko mkihangaika, baadaye ndo mnakuja sasa, fulani mbona yupo? Unaweza ukamtajia mtu gharama za matatizo yake, anakwambia shekhe, hizi mbona nyingi. Sawa, anatoka anaenda kwa mtu mwingine. Akifika kule, akishamtumia mtu hela, wanaongea vizuri, ikishaingia tu, siku ya kwanza apokee simu, siku ya tatu apokee simu, siku ya nne apokee simu, anaanza kulalamika, da, mtu fulani bwana hivi. Na mimi ninakueleza popote pale ulimwenguni ulipo, kitu ambacho nitakachoweza kukutumia wewe ni mafuta peke yake. Zaidi ya mafuta siwezi kukutumia kitu kingine, kwa sababu prosesi zake ni ndefu mno. Na mafuta haya ni mujarabu, mujarabu sana, ambao Wakristo wanayaita upako, ambao haya tunasema anointment maalum, ambayo bukhuli yake ni lazima utakapopaka baadhi ya mambo yaweze kufunguka. Ndugu yangu, tumtegemee Mwenyezi Mungu, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tukitawakali kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atatufanyia mambo yetu kuwa mepesi, na shida zetu na maradhi yetu na misukosuko yetu tuliyokuwa nayo. Hakuna jambo gumu kwa Mwenyezi Mungu, ila kwa mwanadamu jambo gumu lipo. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International ili uweze kupata faida, na unaweza pia ukashare na ndugu zako. Leo tumezungumzia jini upanga wa moto, Sefu Nari, Fire Sword Devil, ambaye huyu ni jini maalum. Alhamdulillah.